Bana, msanii Harmonize katika swali ambalo aliulizwa na waandishi wa habari basi katika siku ya usiku wa jana, basi ameulizwa, je, bado utakuwa unaenda kanisani kama ilivyotokea katika siku za nyuma? Kwa sababu Waislamu walisimama wima na kubisha kile ambacho Harmonize amekifanya na kusema kwamba yawezekana kwamba Harmonize alichokifanya kile pale sio jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ile pale ilikuwa ni ile anapenda kutrendi, anataka yani umaarufu tu, wala sio jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kama ameenda kule kanisani sio kwa ajili ya Allah, yani kwa maneno ambayo yamesemekana katika video ile kwamba iliyokuwa inaonekana kwamba Harmonize ameenda katika video ile, wengine wakasema kwamba amelipwa kwa ajili ya kuweza basi kupromote kanisa la Pastor Tony. Haya yote Harmonize ameyajibu na kusema kwamba yeye atakuwa anaenda kanisani na muda utakapofika wa kutokwenda basi hatokwenda, lakini kwa hivi sasa atakuwa anaenda na ataenda sana, kwa sababu yeye hapo hivi na ndugu zake, jamaa zake walio karibu ni watu wa swala tano. Yeye kwake yeye hapo ni kitu cha kawaida, kwa sababu anampenda Mwenyezi Mungu na anaamini katika Mungu. Ipo wazi kwamba yawezekana kwamba kule ndipo anapopata faraja ya nafsi yake, ndipo anapopata upendo aliokuwa ameumisi katika sehemu nyingine, lakini bado ataendelea kuwa Muislamu, yani ataendelea kujivunia kuwa Muislamu siku hadi siku. Ndugu zake ni watu ambao wanaswali sana, ni watu ambao wanaswali kabisa swala tano. Babake mzazi, mdogo wake anayemfuatia anaswali swala tano kabisa. Ni kitu ambacho kwa watu wengi, yeye mwenyewe anachokisema kwamba kitu ambacho kwa watu wengi so jambo la kumshtua sana, kwa sababu hata yeye mwenyewe binafsi amekuwa katika mazingira hayo, wazazi wake wanaswali sala tano, yeye pia anaswali sala tano. Sasa ukija ukimwambia kwamba hama katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni kitu ambacho ni kigumu, lakini imani yangu mimi inanituma kwamba angalau nikienda pale mimi napata lile kitulizo cha moyo wangu. Hayo ndio majibu ya kwake Harmonize katika video ambayo ilikuwa ya mahojiano baina ya yeye na waandishi wa habari, hususan katika swala zima la yeye kwenda kanisani na ingawa yeye hapo ni Muislamu. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.